La Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Leo ni Dominika 21 ya mwaka. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema zake ili kwa kweli tuweze kujitahidi, tuweze kufanikiwa kupita katika mlango huo mwembamba. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ninyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Roho Mtakatifu ajaye atufanye tuwe mbele ya ulimwengu mashahidi wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: nami nayajua matendo yao na mawazo yao. Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao mbali, watu wasiosikia habari yangu, wala kuuona utukufu wangu. Nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana. Kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi. Na baadhi ya hao nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana. Neno la Bwana.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
Ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda, nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono yenu iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanye miguu yenu njia ya kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kinyooshwe. Neno la Bwana.
Mtakatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, 'E Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuwaambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, somo la kwanza tulilosikia linatoka katika kitabu cha nabii Isaya. Na kutokana na somo hilo tunaona kwamba hakuna taifa au kikundi cha watu ambacho kinaweza kikajidai kwamba wana hati miliki ya kwenda mbinguni. Hata Waisraeli wenyewe, Wayahudi ambamo kwa taifa teule, na hata Kristu alizaliwa kutoka katika kabila hilo, nao hawezi wakajidai kwamba wana hati miliki ya kwenda mbinguni na watu wengine hawataenda. Ndio maana tumesikia akisema kwamba atawakusanya watu wa mataifa yote, watu wa lugha zote, na wote watauona utukufu wake. Kwa hiyo watu wote kwa kweli watakusanywa, wote wanayo nini, wanayo tuseme ni haki ya kwenda mbinguni, lakini basi lazima kujitahidi, lazima kujitahidi. Hakuna kinachomzuilia mtu, ila mtu anapaswa kujitahidi kwenda mbinguni. Na kwa wale ambao Mungu anaowapenda, anajitahidi kuwafanya nini? Anajitahidi kuwarekebisha, kama vile mzazi anavyomuonya mtoto wake. Mzazi asiyemrekebisha mtoto wake, asiyemwonya mtoto wake, hamtakii mema huyu mtoto. Yaani ikitokea katika familia, labda kijana mvulana anaanza kunywa kunywa mapombe ovyo ovyo, na wazazi wakawa wanaangalia tu, wanamwangalia tu na tena wanampigia pigia mikono, hongera hongera. Au binti anarudi nyumbani usiku saa 3, saa 4, saa 5, basi mama anaendelea kumchekelea, anamwambia hongera sana na kadhalika. Hawa hawamtakii mema kijana wao. Lazima kurekebisha. Mzazi anayempenda mtoto lazima amuonye pale anapofanya makosa na amrekebishe ili akue vizuri. Bila kurekebishwa, bila kurudiwa, bila kuonywa, unaharibika na unaangamia.
Mwenyezi Mungu ndivyo hivyo, warudi wale ambao anaowapenda, na nia yake ni kufanya nini? Nia yake ni kuwasaidia hawa watu wasiendelee kupotea. Kwa mfano, unaweza kuta mtu ana shughuli zake za kiuchumi, labda ufugaji, labda kuku au nguruwe. Kwa hiyo yeye maisha yake ni kuhangaika na hiyo mifugo yake, iwe ni Jumapili isiwe nini, yeye anahangaika na mifugo yake. Kwa hiyo Jumapili kama leo, badala ya kuja kanisani kumwomba Mungu, saa kama hizi tutakuta sasa ndio anahangaika na nguruwe wake, labda anahangaika labda na kuku wake, au anahangaika na biashara zake. Alafu inafika wakati labda anatokea ugonjwa, kama ni kuku, ugonjwa huu unafyeka kuku wote. Ulikuwa na kuku sijui mia ngapi, karibu 1000 huko, ugonjwa ukaja ukafyeka wote. Ulikuwa na nguruwe si ngapi, 200 300 huko au ngapi, ukatokea ugonjwa, nguruwe wote wakafa. Bila shaka hapo lazima umkumbuke Mungu. Unajiuliza kwa nini yote haya yametokea. Utaanza kutafakari. Utaanza kutafakari, kwa nini yametokea haya? Ulikuwa umjali Mungu kabisa kabisa, unahangaika na shughuli zako huko, au na biashara yako katika duka. Una kila siku ni kwenye duka lako, uhangaiki na mambo ya, hata Jumapili kama ya leo, Mungu wako ni duka. Kwa hiyo unaondoka zako unaenda kwenye duka lako, unamwacha Mungu. Na inatokea labda moto, vitu vyote vikaungua. Vya namna hiyo Mwenyezi anaruhusu yatokee ili kumsaidia mtu pia, kwa sababu utakapokuwa na tafakari kwamba kwa nini kuku wangu wote wamefariki, wamekufa. Kuku wafariki wanakufa. Kwa nini kuku wote wamekufa au nguruwe wote wamekufa au kwa nini moto umeunguza duka langu? Utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Na baada ya hapo utaanza kumkumbuka Mungu wako. Utaanza kumkumbuka Mungu wako. Haya, kuna wengine ambao unakuta unafurahia maisha. Unafurahia maisha kabisa kwa sababu ya utajiri wao. Ana kila kitu, ana fedha ya kutosha, anakula anavyotaka, na kunywa anavyotaka, na tena wala hamjali mwenye shida, hamjali mwenye shida kabisa, hamjali maskini, hamjali muhitaji. Yeye na tumbo lake na labda na familia yake, na anaendelea kuboresha shughuli zake na kadhalika, lakini wenye shida hawakumbuki. Alafu mtu huyu ambaye amekuwa akifurahia maisha, unatokea ugonjwa, anapata ugonjwa, basi labda anapata ugonjwa labda wa kisukari, labda sasa ukipata ugonjwa kama wa kisukari, huwezi kula tena unavyotaka, huwezi kufurahia tena maisha, huwezi kufurahia maisha kabisa kabisa, huwezi hata kunywa tena, basi ndio hivyo, kwa heri. Tabu kweli, tabu. Mwanzoni kwa unafurahia kula kila kitu, kunywa kila kitu, baadaye unapata ugonjwa au magonjwa kama pressure, magonjwa ya figo, magonjwa yako, magonjwa aina mbalimbali ambayo yanakuwekea break ya kuendelea kufurahia maisha. Na ulikuwa unafurahia maisha, mkumbuki Mungu wako. Sasa yakikutokea hayo, ni kama tulivyosikia kwamba wale awapendao Bwana anawarudi.
Basi ukipata ugonjwa fulani na kadhalika, unaanza kutafakari na kuona kwamba kweli nimesahau watu wenye shida. Mimi tumbo langu ndio Mungu wangu, nilikuwa sihangaiki na watu wenye shida na kadhalika. Kwa hiyo naanza kupata tafakari na kuanza kumrudia Mungu wako. Kwa hiyo mambo mengine yanatokea katika maisha yetu ili tuweze kumrudia Mungu. Au katika familia inaweza ikatokea labda mmoja anaugua, mnatumia fedha nyingi sana nyingi sana kumuuguza huyu mtu, mnahangaika kweli. Kabla ya hapo mlikuwa mnakula maisha, hamhangaiki na wenye shida. Katokea ugonjwa, pesa yote ambayo mlikuwa mmekusanya yote inaishiria huko. Basi kuna vitu vya namna hii, ndugu zangu wapendwa, ambavyo vinatokea katika maisha yetu. Hivyo vinavyotupata katika maisha yetu lazima tujipe tafakari. Kwa nini iwe hivyo? Na mara nyingi utajikuta kwamba pengine tumemwacha Mungu, na Mungu anapenda tujirudi, tusije tukamsahau. Tukala maisha mno tukamsahau yeye. Katika Injili tumesikia Kristo anasema jitahidini kuingia kwa mlango ulio mwembamba. Maanake ni mtu amemuuliza, wanaokolewa ni wachache? Ndio akasema jitahidini kuingia kwa mlango ulio mwembamba. Asema wengi watajitahidi, watashindwa. Na mwenye nyumba atafunga mlango, watu wataanza kupiga makelele, tufungulie, tufungulie. Asema siwajui ninyi. Shangaa, utujui sisi, mbona tulikula na wewe na kunywa na wewe tulikuwa tembea mtaani. Asema ondokeni, siwajui ninyi. Sema tuingie kwa mlango ulio mwembamba. Kwa mlango ulio mwembamba ina maana kwamba kweli katika maisha lazima kujinyima mengi sana, kujinyima starehe za ulimwengu huu. Mlango wa kwenda mbinguni kwa kweli ni mwembamba. Mlango wa kwenda kwenye maangamizi ni mpana, mpana kabisa. Na watu wanaingia tu, wanafuata mlango huu ambao ni mpana, kwa sababu hawataki kufanya nini? Hawataki kujinyima, hawataki kutawala viungo vya miili yao. Utakuta watu, kwa mfano, mtu anazungushia ua fence eneo lake, na hawezi kuingia katika hilo eneo mpaka nini? Mpaka kuwepo na upite kwenye gate ndio uweze kuingia huko. Hiyo ipo. Kama ile eneo la kwetu huwezi kuingia hapa bila kutumia gate lile kule au la huko. Na kama hakuna gate, basi watu wanaingia kiholela holela tu, wanatokea huko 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 na huko na huko. Kwa hiyo geti la kwenda mbinguni ni jembamba, kwamba huwezi kuja hapa bila kupitia labda hapo kwenye geti lile au kule. Lakini kwenda motoni, hakuna mambo ya fence huko, watu wanaingia tu kiholela holela tu, eh? Watu hawataki kufanya nini? Hawataki kujinyima. Na geti ni jembamba kwa sababu kuna amri, kuna kanuni ambazo zinakupasa kuzifuata ili uweze kuingia katika hilo geti jembamba au mlango mwembamba. Zipo kanuni. Shike amri za Mungu, shike amri za kanisa, ishi vizuri na kadhalika. Sasa wengi wanashindwa kufanya hivyo, kuyashika hayo, na ndio maana wanashindwa kupita kwenye hilo geti. Na wengi tuna vikwazo vingi tu, tuna vilema vingi. Nilishawahi kuona pengine mtu ambaye labda akili zimekuwa nyingi mno, akili zikiwa nyingi mno na kama unachanganyikiwa kidogo. Nilishawahi kuwaona wale ambao bahati mbaya wamechanganyikiwa, wakati mwingine amebeba vifurushi, unakuta amebeba vifurushi vingi vingi tu mgongoni, wapi anatembea navyo, amekota okota mavitu huko, basi anabeba anaenda navyo. Sasa mlango wa kuingia mbinguni Ni mwembamba, na kama umebeba vifurushi hutaweza kuingia huko, hutaweza. Fikiria una kiroba, hivi viroba, kimoja kimebeba chuki, kingine kimebeba sijui nini mambo ya wivu, kingine mambo ya wizi, kingine sijui mambo ya kutamani vya wengine. Fikiria kila kiroba umebeba viroba vyote hivyo vinakuzunguka. Kwenye huu mlango mwembamba hutaweza kupenya. Hutaweza kupenya kwa sababu unayo mafurushi mengi. Sasa ukitaka kupenya kwenye huu mlango, hayo mafurushi lazima uyatupe, yaweke kando. Ndugu zangu, tujaribu kuangalia viroba ambavyo tumebeba vilivyotuzunguka. Kila mtu na udhaifu wake. Kwa hiyo jione kwamba mimi na kiroba kimoja cha wivu, kimoja cha ulevi, kingine cha wizi, kingine si cha kusengenya, kingine si na nini. Vyote umebeba, unatembea navyo. Sasa unaweza kukutana na mlango mwembamba, hutaweza. Lazima kuondoa hivi vifurushi ulivyobeba, uvitupe mbali ndio uweze kupenya kwenye huu mlango. Kwa ndugu zangu, kwa kweli kwenda mbinguni sio rahisi. Pita kwenye mlango ulio mwembamba, lazima kujinyima sana, kujinyima starehe za dunia hii ndio uweze kuingia huko. Kama alivyosikia kwamba wengi watapenda, lakini wataambia kwamba siwajui ninyi. Watasema tulikuwa na wewe mtaani huko tunakula na kunywa, sema ondokeni, siwajui. Haya, mtu anaweza kusema nilikuwa naenda kanisani kila Jumapili, nilikuwa mwanachama sijui wa Moyo Mtakatifu wa Yesu Legio Maria, sijui chama gani, alafu unaniambia kwamba unijui. Ndugu zangu wapendwa, lazima kujitahidi sana. Tujitahidi ndugu zangu kuingia kwa kupitia mlango ambao ni mwembamba. Mlango wa kwenda motoni ni mpana sana, hata ukiwa umebeba mafurushi namna gani unaingia tu bila shida yoyote. Maana ni mpana, lakini wa mbinguni mwembamba kabisa. Basi ndugu zangu, tujitahidi katika maisha yetu kuishi kadiri Mungu anavyotutaka. Sasa nirudi kwa wapendwa wetu ambao wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Tunawashukuru sana wazazi ambao wamewalea hawa watoto vizuri. Watoto walibatizwa, watoto wamepata komunyo ya kwanza na leo hii wamepata kipaimara. Kwa kweli tunawashukuru hao wazazi kwa kazi kubwa waliofanya. Sasa watoto ni kwamba mnakuwa askari hodari wa Yesu Kristo. Askari hodari wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mjitahidi watoto wapendwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Usikubali kubeba mafurushi mengi mengi. Vilema mbalimbali unabeba. Jitahidi kuondokana navyo. Maisha yenu yampendeze Mungu na mwanadamu, jinsi mnavyoishi. Kwa watoto ambao wenye utii, watoto ambao wenye shukrani, watoto ambao wanajibidisha, watoto ambao hawachukui vitu vya watu. Maana kuna wengine ambao wakiokota vitu wanachukua wanafanya vya kwao. Ukiokota kitu usichukue, ulizia ni nani. Ambaye anampenda Mungu hatumii, lakini watoto wengi akiokota kitu anatumia, hata si watoto tu, hata watu wazima. Tena wengine watu wazima wanamshukuru Mungu kwa sababu ameokota pochi yenye hela, yenye simu, yenye nini, anamshukuru Mungu na anapiga magoti kabisa kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Si kama ni zawadi, Mungu atakupa zawadi kwa mtindo ule, alafu mtu mwingine ateseke kweli? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo watoto, ukiokota kitu usitumie, ulizia nani aliyekipoteza. Na pia tujitahidi watoto kujibidisha, usikubali kudekezwa na yoyote. Chapa kazi, soma vizuri, nyumbani chapa kazi. Na tena wala usipende ni mtu ambaye anayekumbatia mambo ya uchafu chafu. Uchafu na sehemu inayotupwa. Manake siku hizi watu wanatupa vitu ovyo ovyo tu, hata kwenye madaladala huwa tunaona watu Anakunywa maji alafu anadondosha tu chupa popote pale. Hapana. Vuta pumzi kwa ndani kwanza ili upate nguvu za kunani, za kujibu maswali. Unavuta pumzi alafu unaiachia taratibu taratibu. Mko tayari kujibu maswali?
Ndio.
Semeni ndio, tuko tayari kwa nguvu kabisa.
Ndio, tuko tayari.
Sawa, safi kabisa. Kwa hiyo nauliza maswali nitajibu kwa ujumla wenu tena kwa sentensi nzima. Sio jibu tu. Nikikuuliza jina lako nani, sema jina langu ni Catherine. Usiseme tu Catherine, unasema jina langu ni Catherine. Sawa, kwa hiyo tunajibu kwa sentensi nzima. Sawa watoto eh?
Ndio.
Kwa sauti kubwa. Lakini pia naweza nikauliza maswali majina yenu nayaona. Sema David jibu swali fulani, Patricia jibu swali fulani, Rosemary jibu swali fulani, Elena swali fulani. Mpaka kule nyuma naona Jackson, naweza kumwambia Jackson. Kwa hiyo naweza nikauliza. Haya, swali la kwanza watoto wapendwa, mjibu kwa sauti kubwa, wazazi wenu na wasimamizi wenu wasikie. Kwa nini Mungu alituumba na kutuweka ulimwenguni?
Mungu alituumba na kutuweka ulimwenguni ili tumwabudu, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni.
Kumjua kwanza, kwa sababu huwezi kupenda kile ambacho hukijui. Kwa hiyo unamjua umjue kwanza, umpende, umtumikie na mwisho ufike mbinguni. Sawa eh?
Ndio.
Haya, amri za Mungu ziko ngapi?
Amri za Mungu ziko 10.
Amri za kanisa ziko ngapi?
Amri za kanisa ziko 6.
Sakramenti ni nini?
Sakramenti ni alama wazi iliyowekwa na Yesu Kristo ili kutuletea neema ya wokovu.
Sakramenti ziko ngapi?
Sakramenti zipo 7.
Zitajeni.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadri, ndoa.
Haya, kati ya sakramenti saba kuna sakramenti tatu ambazo tunasema kwamba zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Zitajeni hizo sakramenti tatu.
Sakramenti zinazomuingiza mtu katika Ukristo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
Haya, kati ya sakramenti hizo saba kuna sakramenti tatu ambazo hazirudiwi. Ukishapata mara moja basi. Zitajeni: moja,
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu la upadri.
mbili, tatu. Mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
Mapaji ya Roho Mtakatifu yako 7.
Yatajeni.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu.
Neema ni nini?
Neema ni kipaji cha kiroho tunachopewa na Mungu ili tupate kufika mbinguni.
Kuna aina ngapi za neema?
Kuna aina mbili za neema.
Haya, zitajeni.
Neema ya utakaso na neema ya msaada.
Haya, Biblia Takatifu ina vitabu vingapi?
Biblia Takatifu ina vitabu 73.
Agano la Kale lina vitabu vingapi?
Agano la Kale lina vitabu 46.
Na Agano Jipya vitabu vingapi?
Agano Jipya lina vitabu 27.
Naomba na watu wengine wasimame, lakini hawa ndio watakaojibu maswali yangu. Na watoto naomba mjibu kwa sauti kubwa kabisa. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote?
Ninamkataa.
Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia?
Ninasadiki.
Sadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Ninasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Ninasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndio imani yetu, hii ndio imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Itikieni amina. Amina. Na sasa inafuata hatua ya kuwekewa mikono. Naomba wengine waketi, wabakie tu hao wa kipaimara. Na nitakaponyosha mikono juu yenu, na paroko pia atafanya hivyo hivyo.
Hapo hapo.
Bado subirini kwanza, subirini kwanza. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho ya hekima na akili, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa inafuata hatua ya kupakwa mafuta ya Krisma, na ndio hapo sakramenti ya kipaimara imelala. Kwa hiyo kila mmoja na msimamizi wake, na nitaomba usi Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo wa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili atuongoze vyema katika njia za maisha yetu siku zote. Ee Bwana. Roho Mtakatifu ni Roho wa amani. Utujaze nia ya kudumisha haki na amani, hasa tunapohitimisha novena siku ya leo katika nchi yetu ya Tanzania. Ee Bwana.
Tunaombea Baba Mtakatifu, maaskofu wote, mapadri, mashemasi na watawa wote wa Mungu. Roho Mtakatifu azidi kuwaimarisha na kuwatia nguvu katika utume wao, ili kwa kupitia wao tupate miito mitakatifu ndani yetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho Mtakatifu ni roho wa upendo. Uondoe mioyoni mwetu chuki, fitina, hila na udanganyifu, ili tukue katika misingi ya upendo na fadhila za Kikristo. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuunganishe sisi wenye imani moja katika umoja wa maisha ya kusaidiana na kushirikiana na kusikiliza sauti yake inayotusukuma kutenda mema na kuifuata. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea ujenzi wa kanisa katika parokia yetu. Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kujitoa bila kujibakiza katika ujenzi na maendeleo ya parokia yetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Naombea marehemu wote hasa wazazi wa parokia yetu. Mungu Mwenyezi uwajalie pumziko la amani mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichokitenda wakati Injili ilipoanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa watu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa rehema maombi ya watumishi wako, wajalie wafananishwe kikamilifu zaidi na mwanao, na wazidi kumshuhudia bila kukoma, wakishiriki ukumbusho wa ukombozi wake ambao kwa huo yeye ametustahilia Roho yako anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unagawa kila kitu kulingana na majira mbalimbali, na unaliongoza na kulitawala kanisa lako kwa njia za ajabu. Maana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu waje kulisaidia mkanisa lako, kusudi kwa moyo wenye kukutumainia lisikose kamwe kukusihi kwa uchaji wakati wa ibada, wala lisikose kukushukuru wakati wa furaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu na vitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kusanya watu kwako, ili toka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Antoni wa Padua na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Fuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako. Mpeane amani.
Amani. Amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, uzidi kuwajalia baraka yako hata siku zijazo hawa waliopakwa kwa Roho Mtakatifu na kushibishwa kwa sakramenti ya mwanao, nao wakisha kushinda mabaya yote walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao na kwa matendo na mapendo yao wasaidie ili stawi ulimwenguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kutoka wapi? Kutoka Chakenge. Kwa nani nani? Kwa Yustusi. Na nani nani? Na Baba Sindano.
Na sasa tusimame tupate baraka. Bwana awe nanyi.
Mwako.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana
Aliyezifanya mbingu na dunia.
Inamisheni vichwa vyenu mpate baraka. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya watoto wake ninyi mliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde mstahili pendo lake la kibaba. Awabariki mwanaye pekee aliyeahidi Roho wa ukweli adumu katika kanisa, na awaimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo ndani ya mioyo ya wafuasi, na ninyi mkiwa mmekusanywa katika umoja, awaongoze bila dhambi kwenye furaha ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na